Habari, tunaendelea na somo letu la kompyuta. Kama unajiunga nami, hii ni kompyuta sehemu ya pili. Karibu sana, channel inaitwa Volcano Channel. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment kwa ajili ya kupata taarifa nyingine nyingine zozote zinapokuja ziwe zinakufikia kwa urahisi zaidi. Sasa leo tutajifunza jinsi ya kuwasha na kuzima kompyuta. Jinsi unawezaje kuwasha na kuzima kompyuta. Kipindi kilichopita tulijifunza kuhusu nini maana kompyuta, maelezo zaidi kuhusu kompyuta, jinsi ni faida zake na hasara zake. Sasa kwa leo tutajifunza jinsi ya kuwasha na kuzima, jinsi ya kuwasha na kuzima kompyuta yako. Haya, twende kazi. Kama unavyoiona hii picha ni picha ya kompyuta. Imekamilika kabisa. Kuna hizo button zake, kuna hiyo monitor, kuna na hiyo hapo function yake. Sasa kwenye hiyo function kuna hiyo button. Utakachokifanya ni ku place hapo. Hebu tusome maelezo kidogo, alafu nitakutafsiria. Start the computer. When using a computer, it must start or turn off correctly so that the various devices of the computer are turned on or off safely, and they can be used for a long time. Maana tunapotumia kompyuta unaweza ukaizima au kuiwasha. Maana ukiiwasha au kuizima inakuwa yani inafanya kitu correct. Maana mfano ukiamua kuiwasha inawaka, haiendi kinyume chake. Ukiamua kuizima inazima, haiendi kinyume chake correctly. Haya, jinsi gani sasa kuweza kuwasha? To start the computer, first turn on the main switch and then press the computer's power button. In a moment the computer will start. Aha, kwa maanake ukitaka kuwasha kompyuta yako, ndio hii kompyuta yetu kama tulivyoiona. Haya, cha kwanza kabisa utachukua waya wako huu ambao umeunganishwa na kompyuta, utaunganisha kwenye main switch, alafu kwenye nini, kwenye socket, alafu utawasha switch, so, main switch, maanake kuruhusu umeme uweze kutembea. Umeme ukishaanza kutembea basi utabonyeza kwenye hiyo function. Kuna button ambayo utaibonyeza kwa muda mrefu wa dakika, kwa sekunde kadhaa mpaka utakapoona imeanza kuonyesha mwangaza fulani. Hivyo tu ni vyepesi zaidi. Baada ya hapo ndo watakuletea hiyo password yako. Ukiingiza password ndo utajikuta uko ndani pale kwenye kwa ajili ya kuendelea mambo mengine. Karibu sana katika channel yangu, channel inaitwa Volcano Channel. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment kwa habari mpya mpya, kwa mambo mapya mapya tunajifunza dijitali. Kipindi kitakachokuja tutajifunza jinsi ya kuweka password, jinsi ya kuweka password au jinsi ya kuweka pin yako. Kwa hiyo usikose. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Kwa heri hadi wakati mwingine.